We are in Valentine season. As you know kwamba kila February tunakuwa tunaadhimisha ile siku pendwa kabisa kwa ajili ya watu wanaovaa nguo nyekundu kama hizi, mwezi wa wapendanao. And all in all, I want to wish you all ambao mko kwenye mahusiano happy Valentine Day to you guys. And ni maombi yangu Mungu aendelee ku keep hiyo couple yenu, na kama mko kwenye ndoa Mungu aendelee kuimarisha hiyo ndoa, aipe nguvu muweze kufika kwenye hatima ambayo Mungu amewakusudia. Lakini I have a surprise gift kwa ajili ya wewe ambaye uko kwenye mahusiano au wewe ambaye uko kwenye ndoa. Najua kwenye ndoa kidogo mnakuwa mmeshapiga hatua kidogo, lakini kwa wewe ambaye uko kwenye mahusiano, nikwambie kitu kimoja kitakusaidia sana kwenye Valentine na zijazo, ili uweze kuhudhuria na kuwa mwanachama Valentine zijazo. Yako mambo mengi sana. Cha kwanza ni kumtanguliza Mungu. Always pray for your relationship, pray for your marriage, pray kwa ajili ya huyo kijana ambaye uko naye. Lakini kingine unatakiwa ujue hili, unapokuwa kwenye mahusiano jua kwamba uko pale kwa ajili ya kugive. Do not expect anything, utaishi kwa raha. Yaani ukiwa kwenye mahusiano ukajua kwamba mahusiano haya niko kujitoa, utaenjoy. Kwa sababu huwezi kusema love kama usemi give. Kwa when you love somebody, you have to give what you have so as to make her or him understand how much you love. And that thing that unachompa kile yule mtu ndicho ambacho kita determine kwamba huyu mtu ananipenda kwa kiwango kipi. I don't speak about money. No. Nikiongelea give, to give, naongelea vitu vyote. Naongelea vitu vingi sana, ni neno kubwa sana kutoa. So, sijaongelea pesa, sijaongelea material things, lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukatoa katika maisha ya mtu. Yes, we celebrate this Valentine season. Don't forget my dear, kuna miaka mingine mingi sana inakuja ya Valentine, lakini ziko rules nyingi sana ambazo zitaweza kukusaidia ili uweze kubaki kwenye nafasi yako. Rule namba 1, don't forget to pray. Mshirikishe Mungu, keep God first in your relationship. Yani mtangulize Mungu mbele, everything will be smooth. Rule namba 2, jitume as much as you can to protect your love. Maombi peke yake hayafanyi kazi. The Bible say that aombaye atapewa, atafutaye ataona, abishaye atafunguliwa. So you have to pray. Mungu anakupa kijana. No, unaenda kutafuta baada ya kuomba ili Mungu akakujibu katika utafutaji wako. And the third thing is abishaye atafunguliwa. So unapoenda kutafuta kuna milango utaknock, kijana ataitika. Lakini rule nyingine nimekuambia, ya kwanza upray, ya pili you have to work so hard. And rule number three, you have to know that love au upendo is all about kutoa. It's all about to give. So be ready to give yourself. Be ready to sacrifice for your lover of your life, for your husband, for whatever you are calling such kind of name. Be ready for that person, because you will never survive in that relationship, in that marriage, if you're not ready to give to yourself, to the man or to the woman you have chosen. So you have to be ready. Give yourself. Don't be selfish. We're not talking about money or material things. Give your heart to somebody you love. Dedicate yourself to him or to her. Be ready for any chance. Hi guys, I wish you all a happy Valentine Day. Jamani, sio kitu kirahisi. Hongereni sana, mmetoka mbali, mmepambana na mengi mpaka kufika hapo mlipo. Mimi nawapongeza kwa sababu katika vita ambazo wanadamu tuko nazo, vita ya kwanza ni upendo. Hakuna vita nzito kama vita ya love. Ndio maana wengi wanaanza kwa mbwembwe, wanaishia kama mshumaa unavyoisha. Hongereni sana kwa kufika siku ya leo, kwa kuona tena Valentine Day ya mwaka huu. Mimi ni wasii tu, Valentine Day sio ya mtu mke na mume au watu ambao mko kwenye mapenzi, hata pia familia. Haikuwa rahisi, na najua sio rahisi familia kuishi kufika mpaka hapo mlipo na mkafanikiwa, watoto kuto kuwa disappoint wazazi, wazazi kuto kuwa disappoint watoto. Guys, hii siku I think ni siku ambayo mngekuwa mnaifikiria kwa namna nyingine.
Hebu katika hii siku msiache kufanyiana majambo. Kama ni baba, fanya kitu kwa ajili ya waifu wako. Mama huyu amepambana mpaka kuona upendo umefika hapo. Baba huyu amepambana. Baba usiseme ni mimi ndo nimepambana mpaka upendo umefika. Hapana. Mama ameplay part yake, wewe nao umeplay part yako, watoto nao wameplay part zao. Ndio maana mnaona familia iko strong na ina nguvu mpaka hapo ilipo na ina afya. Kwa hiyo ni siku ambayo mkumbukane. Hebu ikumbuke familia yako, mkumbuke mkeo kwa chochote, sio lazima vitu, hata tu maneno mazuri, hata tu maombi, waombee, Mungu atafanya kitu. Na nyinyi ambao mko kwenye mahusiano, nawaomba sana mkumbukane. Sio kwamba mwanaume anasema mimi nimepambana, huyu mwanamke ningekuwa nishaachana naye. A a. Na dada useme huyu mwanamume sijui alikuwa nini, ningekuwa nishaachana naye. A a. Kila mtu aliplay role yake. Well, mkiwa mnapongezana kwa yale yote ambayo mmetendeana, kwa effort zote ambazo mmeziweka pamoja na kuhakikisha penzi lenu linafika hapo, au upendo wenu unafika hapo, au hayo mahusiano yenu yanafika hapo. Na sio lazima muwe mna mahusiano ya kimapenzi. Hata ikiwa tu una rafiki yako ambaye anakupambania sana na unaona kwamba kwenye Valentine hii oh she's so special kudeserve upendo wako. Naomba niongee na nyinyi vitu vichache. Mambo machache sana atakusaidia. Kwa sababu I know hivyo vitu haviwezi kwenda pasipo haya mambo. Jambo la kwanza la kuzingatia ili Valentine zijazo uweze kuendelea kuwa mwanachama wa kudumu. Jambo la kwanza, mweke Mungu wa kwanza. Mweke Mungu wa kwanza. Yaani katika chochote cha mahusiano yako mtangulize Mungu. Haijalishi unapitia changamoto zipi, endelea kumweka Mungu. Ulikofika hapo si kwa sababu ya nguvu zako, ni kwa sababu ulimfanya Mungu wa kwanza kwenye mahusiano yako. Jambo la pili, ongeza jitihada, keep more effort au work very hard kwa ajili ya mahusiano yako. Hakuna mtu atakaye kuja kupambania hayo mahusiano zaidi yako wewe. Kweli Mungu umemuomba, lakini Biblia inasema uombe then utapewa, utafute utaona, utabisheni mtafunguliwa. Unaomba umepewa kijana, umetafuta umemwona ndo huyo, bisha unafunguliwa. Kwa kuna baadhi ya vifungo unatakiwa ubishe ili vifunguliwe. Kwa omba, pambana, weka nguvu za jitihada, hakikisha huyo kijana au huyo mtoto wa kike haondoki kwenye himaya yako kizembe. Pambania mahusiano yako. Na ya mwisho, love is all about to give. Kwa usiwe mwepesi, yani kwenye mahusiano usitegemee sana kupokea zaidi ya kutoa. Jifunze kutoa zaidi ya kupokea kwenye mahusiano. Utaondoa zile expectations za kiji.